Sirika tu mwezi mzima, baba atakuwa na nguvu? Ataweza kuishi kazini? Ataweza kufanya kazi? Ndio tujue kwamba sisi wakina mama tuna nguvu ya kiwango gani. Sasa hii nguvu yetu tuitumie kwenye masuala muhimu, tuitumie kwenye masuala ya kiuchumi, tuitumie kwenye masuala ya kijamii, tuitumie kwenye masuala ya kisiasa, kiutamaduni na kadhalika. Ninasema hivyo kwa sababu mama zangu, ndugu zanguni wote tunajua. Mimi kuna ndugu yangu mmoja, shangazi yangu yuko hapo Bariadi, yeye huwa anasema mimi bwana, hata kama nikiwa na matatizo mume wangu ameniudhi, nikiwa na hela tu simkumbuki kabisa. Uongo kweli? CCM oye! Anakwambia nikitoka na biashara zangu, nikienda sokoni nikauza, nikapata wateja, nikapata hela nyingi, yani mpaka nasahau kama yupo. Kina mama oye! Kwa hiyo wakati mwingine sisi wakina mama, kama alivyosema Mheshimiwa Cherehani hapa, tukijitahidi tukajiimarisha kwenye nguvu ya kiuchumi, baadhi ya matatizo na stress zitapungua kwenye jamii na kwenye majumba yetu. CCM oye! Kina mama oye! Hawa akina baba ndugu zanguni huwa tunawapenda, lakini wana changamoto. Uongo kweli? Kina mama oye! Baba unaishi naye, katibu wangu mkuu mmoja UWT huwa anasema unaishi na baba, unamtengea maji, maanake sisi tunaambiwa ndio nidhamu, unampikia, unampa chakula, lakini siku isiyokuwa na jina anakuacha, anaondoka, anakwenda kwa mwingine. Kwa hiyo katibu wangu mimi mkuu anasema, UWT anasema mwanaume mzuri akiwa mdogo. CCM oye! Kwa hiyo kwa wale wanawake ambao ni wasichana wadogo, tukikaa nao tujaribu na tukazane sana kuwaeleza kwamba hawa wanaume ni baba zetu, lakini tuwaambie ukweli, kwa sababu tusipoambia ukweli ndio matokeo yake watoto wa kike wanakwenda huko mashuleni wanashindwa kumaliza shule, wanapewa ujauzito. Maana wanaume hao bwana huwa ni wahodari sana kwa ile na kupendana, kupenda sana. Mwanaume kumlilia mwanamke wala sio kazi, kwani kazi? CCM oye! Kina mama oye! Mwanaume anaweza kutolea chozi akalia, unasema hivi ndio huyu au sio huyu? Na wakati mwingine huwa anakuwa hata amekukosea, anaweza akalia mpaka unasema jamani, namuonea huruma. Na sio wanawake tulivyokuwa na roho nyepesi, tunasema basi nakuonea huruma, kesho anarudia kama sio yule. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zanguni wakina mama, lazima tuwe wawazi kwa watoto wetu wa kike, tuwe wawazi, tuweze kuwaelezea na kuwaambia kwamba hawa wanaume kwanza wapo tu. Ukiwa na miaka 20 utapata kukupenda, ukiwa na 30 utapata kukupenda, ukiwa na 40, hata ukiwa na 60, hata ukiwa na 60 utapata kukupenda. Uongo kweli? Kina mama oye! Ninasema hivyo ndugu zanguni kwa lugha rahisi, lakini mkoa wetu wa Shinyanga unaongoza kwa mimba za utotoni, mimba za mashuleni. Mkoa wetu wa Shinyanga unatia aibu. Kwa hiyo tusipokaa na watoto wetu hao wa kike, kuongea nao kwa uwazi, kuongea nao bila kumuusa maneno, mambo yatakuwa yanazidi kuwa mabaya.